Tanzania siku hizi tuko fiti. Tuna shida gani? Tushakunguta bao mbili. Yes, ndio inapotakiwa bwana. Mtoto Ngasa huyu anapiga boli kweli kweli yake yangu. Kapiga bonge la pasi la kimataifa. Kampigia pasi mwana John Bocco. Anaifanya kaumia, hana lolote huyo. Yes. Ndio maisha. Ndio tunaomba tuende hata kwa kombe la dunia, si itakuwaje? Tutakeshaje? Uwanja wa Taifa tutakeshaje? Nani tena tunaangalia boli? Nani?
Ah.
Ah, karibuni.
Ndio bwana.
Ah, upo?
Nani karibuni sana.
Unamwona mwanangu?
Eh, nimetoka.
Mama, bwana. Karibuni, karibuni sana mkae.
Ah, bwana, na habari yako?
Ah, njema ndugu yangu.
Eh, asante.
Karibuni sana bwana. Mimi ndo jamii hela bwana, na shida gani bwana?
Eh, haya bwana, asante.
Pesa hizo. Naangalia bolu.
Mm.
Tanzania tushakunguta bao mbili yani.
Ha?
Ala, tunataka mchezo. Bao mbili, Tanzania siku hizi tuko viti.
Du?
Ah, hatutaki masiara. Bonge la bao Ngasa mwanangu kapiga bonge la pasi la kimataifa.
Ngasa, Ngasa.
Ngasa huyo.
Du?
Ngasa.
Pasi la kimataifa mwanangu.
Kale kangasa kanakimbia kama upepo kale.
Hatari. Lakini aliyofunga mabao mawili aliyofunga ni John Bocco.
Mtoto kashangaza sana 94 huyu alishinda goli la mkono.
Ni sana.
Eh.
Ndio akamwita Diego Maradona.
Kapiga John Bocco na mbaya kiamu.
Eh. Sasa bwana sisi tumekuja.
Eba. Eba.
Huyu bwana kanifuata kule, mbona ana malalamiko yake bwana.
Mengi.
Eh, kuhusu wewe.
Kuhusu mie kivipi?
Eh, maana kaka kanieleza wewe, ananiambia bwana kajumba kakubwa. Eh, kana yani, lakini yuko peke yake kama robo.
Ndio bwana.
Maana hivi kwa nini uzai?
Ndio bwana.
Eh.
Sasa hilo mbona mimi huyu mama yangu.
Mama.
Nilikuwa naye mama huyu mwenyewe mjomba wangu. Yaani mama yangu mimi mzazi na huyu bwana kubwa huyu.
Eh.
Ni baba moja mama mmoja.
Ndio mama.
Kwa hiyo
Sasa huyu ndo mama yangu mimi.
mimi
Nilikaa naye hapa na unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Nilikaa naye hapa mara ya kwanza. Lakini mwenyewe maisha yamemshinda sina nini, mwenyewe kaamua kutafuta maisha yake mwenyewe. Lakini bado nimekaa nimeishi naye vizuri tu, yeye mwenyewe kaamua kuondoka bwana.
Ndio mama yake mzazi.
sawa. Mbona sasa alinifuata akanieleza. Ananiambia bwana hata siku moja sijaona katoto pale. Umeona na umeona yaani
Yaani huyu bwana ni kama anazunguka zunguka sana.
Katoto cha aina gani?
Ngoja nikwambie jambo moja. Huyu bwana nilipoenda kumfuata nimemshtakia tuje hapa zumuni kwa wewe bwana, kwa nini usiwe na mwanamke?
Yaani uowe.
Kwa nini msimwambie kweli sasa?
Tanga. Naomba tuheshimiane.
Yaani uowe anasema bwana.
Tafadhali sana na kuomba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure.
Nakufuata fuata nini sasa? Mimi nimekuwa
Mtanga ananitafuta matatizo. Sasa Mtanga nakwambia kitu kimoja.
nakufuata nini?
Ole wako mama afahamu mambo yangu.
Mama yako yuko wapi?
Nakwambia
Mama yako yuko wapi?
Si mimi mama yake mzazi, si mimi mama yake.
Ah, hizi mila nyingine nazo zinayumba ni mama siku hizi kama suruali.
tuheshimiane ndugu yangu. Tuheshimiane ndugu yangu.
Mama gani?
Kama ninavyokuheshimu mimi nao niheshimu. Sawa baba?
Eh?
Kama umekuja hapa uje kwa heri, usije mambo ya shari shari mimi sipendi.
Kidole unamuonyesha nani?
Unanielewa mimi jinsi gani nilivyo, akili jiangalie tu. Wewe sasa si zako.
Eh?
Mimi sikuelezee lolote si zako.
Huyu kauliza kitu kidogo unaanza kupanga, yani unawaka, unapandisha maneno kakara kakara kakara, unafikiri Bedford bwana?
Upumbavu.
Sio upumbavu, wowa
Kidole unamuonyesha nani?
Nakwambia bwana mkubwa upumbavu.
huyu mtoto wako.
Hicho kidole unamuonyesha nani?
Hey.
Wewe mtoto, mbona huna adabu wewe?
Sio kama sina adabu, hawezi kuongea vitu vya ajabu ajabu bwana.
Kwani mimi nimeleta malalamiko ya bwana mdogo mama yako. Maana sio uowe.
Mtanga mimi naomba tafadhali.
Wewe mama yako huyu, mama yako huyu.
Toka nje, toka. Toka nje nini?
Unamsimamia nani wewe?
Utapata
Mtanga unanijua unijui?
Unamsimamia nani?
Unanifahamu nifahamu?
eh? Mama yako kasema uowe. Ha!
Mtanga nakuomba tuheshimiane nakwambia. Mtanga nakuheshimu nao niheshimu.
Eh?
Nakwambia hivi, nitakufanya kitu kibaya.
Ha?
Mimi nina pesa, nina uwezo wa kufanya lolote humu ndani na usinifanye chochote.
Ha?
Huwezi kumfanya kitu mbele ya mama yake. Mama yako.
Eh! Eh!
Huwezi kumfanya kitu. Kuwa na adabu wewe.
Mama, nimekuheshimu, nimechoka, sawa?
Ndio bwana.
Wewe nakuletea matatizo, sawa? Sasa sababu naomba utoke nje.
Ndio bwana.
Ha!
Nani aondoke nje?
Wewe unamfuata.
Japo mamangu naomba utoke nje.
Haya.
Mtanga, haya mlango kwa tenda.
Eh? Ah, mama akasema uowe. Sasa tatizo liko wapi? Kwa nini usiowe?
Bwana wewe, huwezi kwenda nje unafukuza nani bwana?
Toka bwana. Uko wapi? Uko wapi? Nishasema mimi sipendi watu kutoka nje.
Hebu nenda na wewe nje.
Toka.
Tunaenda wote nje.
Toka toka.
Unatoa watu nje wote.
Toka. Usilete shetani toka toka toka. Usilete shetani koko kutoka pumbavu. Haya maisha yangu pumbavu. Unaniambia tena nimeangalia mpira nini una wazimu. Babu wa maisha.
Lakini uowe.
Bwana Mtanga nakwambia Mtanga. Mtanga nitakufunga mimi na pesa Mtanga tafadhali. Nitakuweka pabaya. Wewe nini?
Naomba nisiweke hadharani mambo yako. Mnanikosha style yangu mimi naangalia mpira sasa la dunia. Na vipi malaya kama nyinyi? Haya maisha wewe. Mimi natafuta maisha. Sio malaya pumbavu. Kutwa wanawake wanne watano tano. Ona ole wako. Ajajue huyo. Siri yangu utanijua mimi nani? Utakunya debe sasa hivi ya pumbavu. Hawajaongeza tu goli lingine hao.